Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana. Mimi naitwa Shadi Romi, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kuclick sehemu ambayo imeandika subscribe, lakini pia unajiunga na sisi kwa kuclick sehemu ambayo ina alama ya kengele kupata notification na habari zote ambazo zitakuwa zinakujia hapa kupitia Plus 255 Tanzania. Hii ni sehemu ambayo utazipata hizo. Moja kati ya story ambayo sasa hivi make headline kabisa ni story ambayo inamhusu Zuhura Omari au Zuchu na Diamond Platnumz kuhusishwa kimapenzi, na watu wengi sana mara kadhaa walikuwa wanazungumzia kwamba Diamond huyu mtoto inaelekea wanatoka naye kimapenzi, lakini pia ni msanii ambaye yupo katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, na ni msanii mpya ambaye anafanya vizuri sana, na ni msanii ambaye ametoka kwa muda mchache, lakini pia impact yake ni kubwa zaidi kuonesha kwamba viongozi wa nchi wanamkubali sana kitaani, watu wanamkubali sana na wanamzungumzia vizuri sana kutokana na muziki wake ambao anaimba. Of course ni mtoto ambaye ametoka katika familia ya muziki, kama baba yake Omari Kopa alikuwa ni mwanamuziki, lakini pia mama yake ni Khadija Kopa ni malkia wa mipasho Afrika Mashariki na Kati, na watu wengi sana wanamfahamu kwa sauti yake na jinsi ambavyo ana sura mpaka sasa hivi ya kitoto, japokuwa umri wake ni mkubwa kabisa. Sasa Zuchu kupitia Instagram yake alikuwa ameshare picha na sisi, picha ambayo imeonyesha yeye yupo na Diamond Platnumz akiwa anajiandaa kwenda kuhudhuria harusi ya Esma Platnumz ambapo alikuwa anaolewa na mshikaji ambaye anaitwa Msizwa. Sasa hii sikukuu alivyopost ile picha wamesimama, hiyo hapo picha ambayo inakuonyesha hapo. Sasa walivyopost, kuna baadhi ya mashabiki ambao walienda katika comment section wakaanza kuvamia kuongea yao, lakini pia mama yake Khadija Kopa official Khadija Kopa au Mama Zuchu sasa hivi ambavyo anajulikana, alipost akaandika Zuchu kama Zuchu. Lakini pia mafansi wengine kama kuna huyu jamaa ambaye anaitwa official DLson anasema huyo atakuwa bwana wako ka. Lakini pia kuna mshikaji ambaye anaitwa Dripo Boy akasema nakubali mama. Lakini pia kuna mshikaji anasema you look good together, huyo anaitwa Baby Mbise. Lakini bila kusahau kuna huyu mtu ambaye alivunja rekodi sana na akacomment hivi, yani sisi tukasema da, jamani kweli wabongo hawezi wakamwacha mtu salama. Huyu jamaa alisema kwamba kama mke na mume, alafu akaweka emoji za kucheka. Japokuwa kuna baadhi ya watu wengi sana nasema huyu jamaa anaitwa Rockboy 4504 akisema baba na mtoto, yani kwamba baba Diamond na ule mtoto. Lakini pia kuna huyu jamaa anasema da, wangu umependeza sana kaka yako Diamond Platnumz shemeji yangu, akacheka. Yani watu wengi sana wanasema kwamba hawa wanahusishwa kimapenzi. Lakini kuna huyu jamaa ambaye anasema da, mashallah amependezana sana, muzai mtoto atakuwa ni mtoto mzuri sana. Sasa ni baadhi ya maneno ya fans na mashabiki ambao wanahusisha hawa wawili kama ni wapenzi au wanatoka kimapenzi. Sasa stuff like that. Lakini pia huyu tutambue Zuchu ni msanii ambaye yupo kwenye record label WCB, na Diamond anatumia nguvu nyingi sana kumbrandi au kumtengeneza kama biashara ili watu waweze kumkubali na watu wampokee kwa ukubwa. Na sasa hivi naona kwamba amepokelewa kiukubwa sana. Aliachia EP yake ambayo inaitwa Amzuchu, na Mlimani City pia alifanya siku ya kuwashukuru mafansi wake na watu mbalimbali ambao wamemsupport katika muziki wake, and of course watu walikuwa wengi sana, mpaka Manara na yeye akafunguka pale pale akasema kwamba mamake Mama Khadija Kopa, ninaomba huyu mwanao unipatie mimi kwa sababu niko single na huyu ni mtoto ambaye ana tabia njema na ni mzuri, of course so mimi niko single, niachie niwe naye kama mpenzi wangu. Na watu wengi wakacheka sana. Unajua Manara ni mtu ambaye anapenda sana utani, and of course watu walimsupport sana katika hiyo usiku wa Amzuchu. Asante na shukuru. Sasa ni baadhi ya vitu ambavyo alivifanya, lakini ana miezi mitatu, lakini ni msanii ambaye amevunja rekodi nyingi sana. Hakuna underground ambaye ameshawahi kuvunja hizo rekodi. Na watu wengine walisema kwamba mimi nilifikiria kwamba ukubwa wa Zuchu anasababisha kutokana na record label yake, lakini vitu ambavyo amevifanya ni vitu vikubwa sana, and of course watu tuna appreciate kitu ambacho anakifanya Zuchu. Sasa kama anahusishwa kimapenzi na Diamond Platnumz, wewe unasema kwamba ni kweli au uongo? Lakini kama ni kweli au uongo, drop your comment kwenye comment section, alafu tutakuwa naenda sambamba kabisa na mimi kupitia hapa TITTLE the title. Mimi ni Shadi Romi, Mr Confidence, na sign out.